Boyka, hongera vile vile pole kwa kupoteza. Mchezo ulikuwa namna gani? Tumekuona umedondoka mara kwa mara, ile ilikuwa inatokana na nini?
Cha kwanza ring boot inateleza, ndio maana kwa mara kwa mara naenda chini, lakini ukiangalia hamna clear punch iliyoenda chini mpaka nikainuka ifanye sababu mimi ya kuhesabia labda nimepoteza katika mchezo, labda katika akili yangu ni physical ya mchezo nilikopo nao, lakini viatu pia vimechangia kutokana na viatu vipya, sinajua sijazoea kuvichezea, ila isiwe sababu. Najipanga.
Uko tayari kurudiana naye?
Najipanga, niko tayari kurudiana naye. Mungu akibariki nitafanya mazoezi, ila kwa mechi hii nimefanya mazoezi sana kama ilivyoonekana katika mchezo. Hata siku ya kupima pia nilitoa kilo 53, mwenzangu alitoa kilo 56 kabisa. Hapo unaona kati ya kama decision kama ya kilo 3, ila kwa vile tulisaini kilo 55 mimi sikuona mbaya, sawa, nikaamua kucheza kwa ajili mimi ndo nimekata kilo, sio yeye. Kwa hiyo sio sababu nimepoteza mchezo, najipanga, niko tayari kurudiana naye tena.
Kwenye raundi za mwanzoni ulikuonekana una score, lakini kadri mchezo ulipokuwa unaendelea ulikuwa unaonekana kutoka kwenye pointi. Ile ilikuwa inatokana na nini? Ukutreni nguvu pamoja na pumzi pia.
Upepo upo, ila nguvu kama ulivyokuwa unaona mpinzani alikuwa amenizidi nguvu. Kiukweli hata aliona mchezo aliona kwamba mpinzani amenizidi nguvu, ila katika tekniki na akili ya mchezo nimecheza vizuri, nimeonyesha uvumilivu wa hali ya juu, nimemaliza raundi zilizokuwa zinahitajika zote, na nina imani sio hapa, nitazidi kuonyesha zaidi ya hichi. Naishukuru Azam TV kwa kunipa nafasi hii na hichi nilichokifanya. Namshukuru Meja Semunyu kwa kutoa vipaji mitaani, kwa kuleta media katika 1, 2 na 3 tunaonekana sasa hivi. Tunashukuru Azam TV kwa kutuonyesha vijana kama sisi ambao tupo nyumbani hatuna ajira, tuendelee kufanya vizuri na tuendelee kusapotiwa.
Shukrani.
Pia ningependa kumshukuru meneja yangu Kunki katika kunisapoti katika huu mchezo mpaka leo hii. Na mameneja benki pia waliojitokeza katika kunisapoti katika hii mechi. Nashukuru sana pamoja na
Boyka. Jana Hassan Ndonga alisema ukimaliza fight utachukua 50,000 kwa Bakari. Yeye anasema kuna kitu ulijibu nini?
Hamna, sikujibu chochote kwa sababu aliuliza, alisemaje? Ukimaliza raundi 8 kuna 50,000 yako, na kuna kishambenga mmoja naye aliweka 50,000. Sasa nashangaa leo hapa siwaoni kama nina laki hivi nikimaliza raundi, alafu siwaoni hapa.
Wewe uchukue 50,000 yako.
Njoo nipe na wewe 50 yangu iwe laki hapa.